Kitu sikuwahi jua ukipaka makeup lazima ukule kiusleo eh? Nimeambiwa ni hivi. Georgina ameniambia nakula hivi eh? Ah. Yo. Lipi isitoke, hii lipstick isitoke. Kazi ya makeup ni ngumu. Lakini si mnajua lazima tuslay. Tufanya QT mtaani au sio? QT hadi girl child. Hadi Manchester United representative mimi huyo. Keroma ndio hii, mimi lazima nikule keroma au sio? Hii sio design. Nashindaga mkisikia Daudi, Daudi Chaka Road. Tumewaleta kwa Daudi. Daudi mwenyewe.
Yeah.
Hapa Chaka Road au sio?
Yeah, Chaka Road, yeah.
Hii sio design. Kibandaski hapa ndio Keroma iko.
Kibandaski.
Taka rice beans, rice and beans, rice nyama, chapati, any food that you can think of.
Ugali matumbo. Yeah, matumbo.
Matumbo kwanza, hiyo ndio Rambo anapenda.
Yeah.
Hapa ndio hiyo mbogi inakujaga breakfast wanasahau.
Wanakujanga hapo, yeah.
Unakujaga hapa. Nasikiaga tu Rambo akisema ameshiba kila siku. Anaambia leo nimepiga mcheti na njahe. Kwani unampega nini asubuhi bro?
Ah, Rambo nakuanga ni wa minji na mchele, yeah.
Na mcheti. Mcheti ni rice wadau.
Yeah.
Hapo sawa kabisa. Sasa leo tumekuja hapa Chaka Road na naona umehama. Utatupeleka na Riangu tuambie mbona umehama au sio?
Ah, zaidi ile tulihamishwa na huyo mzee. Mzee anajenga pande ile.
Kwa kuna place inajengwa hii side, so mkavuka hii side nyingine.
So tukavuka pande hii.
Nimekuja karibu nipotee Daudi.
Eh, sasa tuko pande hii, pande hii ndio tuna hustle.
Noma tena sana. Hii ndio ya mwisho kukula keroma. Keroma imeisha.
Yeah.
Kwani inaisha haraka aje brother?
Inasonganga. By the way, hii barabara iko na DC na yeah.
Niko na biscuit saa 9, saa 9 keroma. Mimi inaisha hata saa zingine 2:30.
Yeah.
Hata mimi ni bahati nipiga simu nikasema niwekee ndio keroma na kula hapa Nyagus na waru. Mimi ni msap. Si mnajua lazima nipige tu waru zangu safi na kachai kakuzipeleka chini juu yenyewe keroma nikuishe inaisha. Hata hizi sahani ingekuwa imejaa, sio? Hii sio design. Welcome Daudi to QT mtaani kama kawaida. Unajua vile si ufanya, sio? Tunakam kwa rada yako safi, mboka yako vingi. Tupeleke sasa na step, tuambie Daudi unawakilisha mtaa gani, umetoka mtaa gani?
Nakuanga Chaka Road.
Aha.
Chaka Road iko Kilimani area.
Eh.
Na kazi yangu nakuanga ni kibandaski.
Aha.
Nakuanga na food, yani kila kitu ukitaka unapata hapo.
Unapata hapa chakula yoyote.
Chakula yoyote ukitaka unapata hapo. Kila kitu iko.
Na ulianzia hapa hii biz yako ama kuna place ingine ulikuwa umekita kambi?
Ah, nilianzia hii barabara tu hapa Chaka nilianzia. Yeah.
Ulianzia hapa tu, this was your first business. Na ni nini ilikuja kwa mind yako ndio ukaanzisha hii biashara ya food?
Okay, nilikaa mwi mtaa.
Aha.
Nikaona nilikuwa nafanya kazi ya mjei, nikaona wazee wanasumbuka sana, yeah.
Oh, ulikuwa fanya mjei before?
Nikaona wazee wanasumbuka sana na food.
Oh.
Kaona kama wanakula inatoka mbali. So nikaona nikaona kama ni mkambo hapa inaweza na ikaweza.
Aha. Aha.
Yeah. Nikachapa nikaweza.
Na ulianza na do kama ngapi biashara yako?
Ah, biashara nilianza kipesa tu kidogo. Nilikuwa na thao mbili.
Thao mbili.
Nikanunua sufuria. By that time hazikuwa na bei kali sana.
Aha.
Yeah. Nikanunua sufuria kidogo kidogo juu unajua kazi nayo ni kazi inaanza.
Ulianza sufuria ngapi?
So nilianza na sufuria kama tatu.
Ehe.
Yeah. Na ikaenda hivi na ikapika na vijiko hapo na sahani.
Na sahani na vikombe. Na ulianza peke yako ama juu unaona siku hizi uko na employees?
Yeah. Yeah.
Ulianza ukiwa solo?
Nilianza peke yangu.
Una serve, unapika, una serve, unaosha vyombo, kila kitu unado.
Nilianza peke yangu. Na yeah. Yeah. Na ikaenda hivyo by mwezi mmoja kabla haijaisha nikawa na employee, nikawa na mfanyikazi.
Alafu na sasa uko na employees kama wangapi hivi hapa kwa hii biz yako?
Niko na watatu.
Watatu eh?
Yeah.
So plus wewe ni wanne.
Yeah.
So mna manage aje, mnagawanaje job ama kunaendaga aje?
Job, kuna mtu yule wa specific wa chapati.
Eh.
Mimi na rotate hapa kwa chakula naangalia kama iko fiti. Na kuna yule wa vyombo pale na kuna mwingine wa kuserve.
Ah, chapati ndio muhimu. Yeye na mtu wake peke yake.
Chapati na kuanga mtu wake pesa.
Chapo zikikosa itakuwa ni ngori bro.
Anauliziwa chapo zimeisha aje.
Chapo ziko wapi?
Yeah.
Eh, na kwenye hii biz yako ni challenges gani wewe upata sana sana?
Challenges ni kama kwa vile sasa venye tulihamishwa pale tukakuja hapa. Unajua hiyo ni challenge. Unajua customer mwenye alikuwa amezoea pale, akifika hapo kama venye wewe umekaa kama unapotea.
Eh.
So ukifika hapo ukikosa unaona kama tulihama wewe unapita.
Kama uliendaga.
Eh, sasa challenge moja ni hizo. Zingine ni wa hao wazee tu na unajua hao municipal na kadhalika.
Nakupata. Hiyo ni kawaida. Kanjo lazima
Wanatutukana lakini tuna stay na wao, tuna survive.
mna deal nao na mna hustle, au sio?
Tuna hustle.
Na ni challenges gani sana sana unakuwaga nazo one to one na customers wako?
Customers inakuanga tu mtu anakuambia anakutumia pesa na akikutumia anaenda hapo mbele anaweza reverse.
Aha.
Unaona, mwingine unamwandika wiki mzima unakuja unapata hiyo wiki mzima wiki kisha anapotea.
Akulete hiyo do.
Anasonga.
Sasa kitu kama hiyo kihappen una deal nayo
Sasa ikihappen kitu kama hiyo ni nimuone sasa akienda kabisa inakuwa tu ni hivyo. Sasa unafanya hakuna kitu unaweza fanya akienda.
Unaanza kuidai baadaye.
Yeah.
Na target zako wewe mwenyewe ukijisetia asubuhi, wewe uzifikisha ama zinaishaga?
Target.
Unafikishaga target ama saa zingine inakuwa low?
Saa ingine inakuanga low, saa ingine inakuja juu sana.
Eh? Na kuna time ulikuwa umetinga job, eh? Nini ilikuwa imehappen hiyo time ulikuwa umetinga job?
Ile ya COVID ama
Eh, ile time ya COVID.
COVID si ilikuwa tu ni hizo challenges za COVID, tukaambiwa watu watakani wakae, natakana take away.
Mhm.
Sasa wazee wa take away hakuna.
Mhm. Na food ilikuwa inasonga kweli hiyo time hata kama ukikaa hapa.
Hakuna. Hakuna. Haikuwa inaenda hiyo wakati. Kulikuwa ngumu by the way, maisha ilikuwa ngumu. Lakini saa hii at least
Sasa unaweza sema biashara imerudi, eh?
kidogo tu imerudi.
Na per day wewe ukafungana kama how much hivi per day?
But na unaweza kufunga kama ukifanya mahesabu zako zote, ukifanya budget, inua kila kitu unaweza kubaki na kama zao hivi na
Mhm. Na hiyo ni hiyo umetoa expenses, umetoa kila kitu.
umelipa kila mtu.
Lakini sasa umebaki na hiyo mkanda. Na hiyo ni fiti tena sana. Nini kumotivate kuamka asubuhi kufanya job yako? Yaani what's the best part about your job?
Yeah. Ni ile tu customer, unajua sasa umezoea customer, unataka maintain customer, unaona?
Mhm.
Sasa hiyo inakufanya unarauka sasa tena ukipata kitu inakupatia morali, unarauka.
Mhm. Hiyo ndio kitu na kumotivate the most.
Ndio hiyo.
Na hiyo customer satisfaction, kuja hapa niseme food ya Daudi ni noma sana sana.
Ndio hiyo sasa.
Una feel vizuri, eh?
Ya,
Na ukigrow up ulikuwa unataka kukuwa nini kwa life yako? What was your dream career?
nilikuwa nataka kuwa KDF by the way.
Ulikuwa unataka ah, ala, height ndio ilileta shida ama huko nasikiaga lazima watu wakuwe warefu buda.
Kuwa KDF. Yeah. Yeah, lakini si hawa wazee unajua hawa wazee wenye wanatakanga kufika pale. Nilifika hapo nika qualify kila kitu lakini wakasema wanataka pesa.
Yeah. Noma.
Unaona?
Hizo ni challenge na si ni life.
Ni life.
Hiyo ni challenges za life. Na before ukikama hapa kwanza kupika, ulikuwa umejaribu kupika pika home ma recipe ama uliamkaga tu kadecide ai, acha nianze kupika isonge?
Nilikuwa na nyumbani nilikuwa napika. Nilikuwa nimezoea kwa nyumbani nilikuwa.
Na watu wanakuambia food ni tamu ama nini ilikufanya uone unaweza kuwa chef?
Si ndio hiyo sasa. Wazee wanakuambia chakula si mbaya.
Uko sawa?
Wanakupatia wanakuambia tengeneza hivi hivi.
Aha.
Kama ni mbaya wanakuambia hivi, kama ni chumvi umeweka nyingi wanakuambia punguza, unaona?
Mhm. Oh.
So wanakupatia hiyo morali unachapa.
Hapo sawa kabisa mazee. Naona biz iko fiti, biz imeshika mazee. Na unatinga gasa asubuhi, unafungua saa ngapi?
Yeah.
Na wewe utinga saa ngapi job?
Huwa naingia 4, natoka saa 1 ama saa 12 hapo jioni.
Mhm. Jioni. Unafunga saa 1? Saa 1 kwa nini buda?
Si kama saa hii niko na chai, kuna chakula na sukuma mabidhaa.
Aha. Oh, so hiyo ni kasnack ka jioni.
Yeah.
Kama vile mimi nakunywa chai yangu swafi.
Yeah, kama venye unakunywa chai.
Nikitokelezea sasa.
Si ndio hiyo sasa.
Hapo sawa kabisa mazee. Hebu bonga na mayouth Daudi, patia mayouth at least advice wakiwa huko nje na hustle yao.
Kama hivi kenye naweza waambia, mtu asikae chini aseme ati hakuna kazi.
Mhm.
Ajaribu kitu, afanye kitu, aone kama ita make.
Mhm.
Na kipata, si lazima ukuwe na pesa nyingi au ukuwe na milioni. Unajua watu wanaonanga kama ukiwa na pesa ndio una make it.
Mhm.
Ukiwa na kidogo unaweza fanya makubwa.
Mhm. True that.
Yeah.
Na nini unapenda sana kuhusu Wax Tikitaka? Nini kubamba sana na Wax Tikitaka ukisikiza bro?
Inakuanga fiti, naipenda kwa sababu wanachapa mangoma.
Mhm. Mhm.
Yaani wanapatia morali mayouth.
Mhm. Mhm.
Yeah, wachape max.
Hapo sawa.
Yeah.
Noma tena sana wadau na wadau des mazee. Unaona lipi imebaki? Nimepiga keroma, lipstick imebaki clean. Mas leo ndo amenipeleka na Riang. Juu lazima ningedimbua, lazima mboka iendelee, au sio?
Yeah.
Huyo ni Daudi anapeleka wasee na Riang hapa, anapika keroma swafi. Kama unapitia hapo Chaka Road Kilimani, just stop by. Kula keroma yako safi, kula food yako. Hapa ndio si ukabanga iza 1 2 3 mateni yake, au sio? Hii sio design. QT mtaani. Next time tuambie kwenye unataka tukaa mtunguya, tuone hustle yako, mboka yako, rada yako safi mazee. Town yote yenye tuko. We are coming for you, au sio? Ni follow hapa kwenye social media pages zangu zinakuwaga hapa down. Uni inbox ama uni DM uniambie QT kama mtaa yangu mimi hufanya mboka fulani. Mimi huyo nda walk through. Au sio? Till next time wadau na wadau dates, imekuwa ital tena sana. Sin.